Ifuate ndiyo yako kwenye kila hapana unayokutana nayo. Mwaka 1991, Mark Victor Hansen na Jack Canfield walianza kuuza kitabu chao kilichojulikana kama The Chicken Soup for the Soul. Ili kufanikisha mauzo yao, waliamua kumtafuta wakala mzoefu wa kuwasaidia kuuza kitabu hicho kipya. Wakala huyo alikuwa anaitwa Mr. Jeff Herman. Baada ya makubaliano, waliamua kwenda hadi New York na kukutana na makampuni makubwa ili kuweza kuuza kitabu chao. Walifanikiwa kukutana na makampuni takriban 20 na yote yaliwakatalia. Baada ya hapo, walijaribu kutuma maombi kwa njia ya barua kwa makampuni 30 na yote yaliwakatalia pia. Baada ya kujaribu kwa muda mrefu na kuona kama haiwezekani, wakala wao alikata tamaa na kuamua kuachana nao. Mark na Jack walikuwa na matumaini na kazi hiyo na hawakuwa tayari kuiacha ndoto yao njiani. Waliamua kutengeneza fomu maalum ili kila wakati wanapokuwa kwenye semina zao na mikutano waandikishe watu ambao watakuwa tayari kununua kitabu chao kama kitachapishwa, na wakajikuta wamepata watu takriban 20,000 walio tayari kununua kitabu. Katika juhudi za kutaka kuendeleza kuuza zaidi, waliamua kutoa stori zao 30 bure kutoka kwenye kitabu chao ili zichapishwe kwenye majarida mbalimbali ili angalau kuanza kuuza jina la kitabu chao. Jack anaeleza kuwa hadi kitabu chao kimekubaliwa, basi walikataliwa jumla ya mara 130. Kwa sasa kitabu hicho hicho kilichokataliwa mara zote kimeuza zaidi ya nakala milioni 8. Kama kuna kitu ambacho ni lazima ukijue katika kutimiza malengo yako na kuifuatilia ndoto yako, ni kuwa kuna nyakati ambazo utajikuta ni wewe peke yako ndiye ambaye unaiamini ndoto yako kuliko mtu mwingine yeyote yule. Najaribu kujiuliza, hivi yule wakala aliyewakatalia kina Jack na Mark kwa sasa yuko wapi na anawaza nini baada ya kina Jack kuwa na mafanikio makubwa sana na sasa ni matajiri sana? Ndivyo inavyokuwa. Kuna watu wengi sana ambao leo wanaweza kuona kama vile ndoto yako haiwezekani kufanikiwa, lakini kuna siku watajilaumu kwa nini walikuachia njiani. Ili ufanikiwe kufikia katika kilele cha ndoto yako, ni lazima uzingatie mambo yafuatayo. Moja ni kuwa lazima ufike sehemu ambayo umeamua kuamini kwa 100% kuwa hakuna hali yoyote au kukosa imani kwa mtu yoyote yule juu ya kile unachokiamini kukukatisha tamaa ya kuendelea kufuatilia kutimiza ndoto yako. Ni lazima ujue kuwa mara nyingi unaweza kupitia hali na nyakati fulani katika maisha yako ambazo zitakuwa zinasikitisha sana na zinakukatisha tamaa. Na katika nyakati hizi utaona kama vile ile nguvu ya kuamini katika ndoto yako kunaanza kufifia. Hii ni dalili kuwa uko karibu sana na kufanikiwa. Usikubali kuachia njiani. Lakini katika nyakati hizi ni wazi kuwa utapitia wakati wa kubaki peke yako. Inawezekana kuna watu walikuwa karibu sana na wewe wakati unaanza kuishi ndoto yako ama kutekeleza mipango yako, lakini baada ya muda wakakuacha njiani. Inawezekana ulipoanza kutekeleza wazo fulani, kuna watu walisema watakuwa pamoja na wewe, watakusapoti na pengine walikuahidi mtaji au kukuunganisha na mtu fulani. Wengine inawezekana walikwishaanza kufanya jambo, lakini baada ya kuona muda mrefu unapita na hakuna mabadiliko, walikata tamaa na kukuacha peke yako. Tambua kuwa hili ni jambo la kawaida kwa kila anayetaka kuishi ndoto yake na hutakiwi kukatisha tamaa hata kidogo. Jambo la pili ni lazima ujue kuwa kila unapokataliwa mara moja, jua unakaribia kukubaliwa hatua inayofuata. Yaani kwa Kiingereza ningeweza kusema every no takes you closer to your yes. Kwa kila hapana unayokutana nayo inakusogeza karibu zaidi na ndio iliyoko mbele yako. Ni lazima ujue kuwa utakutana mara nyingi na kuambiwa haiwezekani, hatuko tayari, muda bado, hilo wazo halitafanikiwa na kadhalika. Unachotakiwa kujua ni kuwa kwa kila hatua moja ya kufeli inakusogeza hatua moja mbele ya kufaulu. Siku moja nilikuwa nasoma kitabu nikakutana kanuni inayoitwa SW, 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 SW. Kwa Kiingereza kirefu chake ni kwamba some will, some won't, so what, someone is waiting. Ikimaanisha baadhi watakubali, baadhi watakataa, ila sitajali, kwani kuna mtu anasubiri mahali anikubali. Kama kweli unataka kufanikiwa katika ndoto yako, ni lazima uamini katika hii na uamini kuwa kila unaposhindwa ama kukataliwa katika hatua moja, basi kuna mtu mahali fulani anayesubiri kukukubali ili kukuwezesha kufanikiwa. Sina uhakika umeshajaribu mara ngapi na umeshakataliwa mara ngapi. Sina uhakika kama leo utajaribu na utakutana na vikwazo vingapi. Kitu ambacho nina uhakika nacho ni kuwa kama ukifanya shauri la uhakika kuwa hautakuwa tayari kuishia njiani bila kujali wangapi wamekuacha peke yako ama mara ngapi utakataliwa na kukatishwa tamaa, basi ni lazima utafanikiwa. Kumbuka kuwa ndoto yako inawezekana. See you at the top.